Mmunga ML TV.
Wow.
Na mpenzi mtazamaji wa ML TV, najua kabisa uko Beneti nasi tukikutangazia vyema kutokea hapa kijini kwetu Kazimia. Niite Miraji Nordin, niko hapa na siku hii ya leo nimeweza kutembelea kwenye hospitali ya UN-DAV inapatikana hapa Kazimia Center. Na hapa niko naye mganga ambaye atakwenda kujitambulisha na kwenda kueleza ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika hapa kwenye hospitali ya UN-DAV, kwa sababu inasikika kama kwamba kuna promotion hapa kwenye hii hospitali. Jambo mganga.
Hatujambo.
Na labda ungeweza kujitambulisha kwanza.
Ndiyo, kwa majina ni Mganga Tujenge Luko Christian, mganga mkuu wa hapa Kwindave Kazimia Kirewani.
Naam, tunasikia kuna promotion ambayo mmeweza kuitoa kwa wakaji wa Kazimia. Iko namna gani?
Hiyo ni kweli. Kwa sasa tumeeneza miaka 9 hapa mjini Kazimia, na tuliona ni vema tupatie watu promotion ya kusherekea anniversaire ya miezi 9 hapa mjini Kazimia. Kwa sasa tukaamua hatuna uwezo wa kupatia kila mtu yake sehemu, inabidi tupatie tu tusherekee pamoja na wagonjwa, kwani sisi tunatibu wagonjwa. Tukaamua tupane promosio ya vipimo kwa bure, yaani tunapima watu hapa kwa bure, tunapana juma mbili, ila watu wananunua tu fish ya 2000 francs congolais.
Na mlianza tangu siku gani kutoa hiyo promotion?
Hii promotion ilianza tangu siku ya kwanza ya hapa juzi juzi, siku ya kwanza, na itamalizika ingine siku ya kwanza.
Na raia wa Kazimia na pembezoni unawaambia nini kutokana na promotion ambayo mmeweza kuiweka?
Ni kualika, tunawaambia waje kwa sababu muda ungaliko. Kama kuna yeyote ambaye angana na matatizo ya kujipimisha, ajue afya yake na matatizo gani, aje kabisa. Tunasema karibu karibu sana kwa raia wote wa Kazimia na hata pembeni yote, kwa wote kabisa anayo matatizo ya afya ya mwili aje ajipimishe.
Na mpenzi mtazamaji wa ML TV, nafikiri unamsikia mganga namna gani ameweza kukuambia kutokana na kile ambacho kimeweza kuwekwa hapa kwenye hii hospitali ya Kazimia Center UN-DAV. Na hospitali hii mnasema imeeneza miaka 9 au miezi 9 hapa Kazimia.
Ni miaka 9, miaka 9.
Miaka 9. Na kabla hiyo hospitali haijawekwa hapa ilikuwa ni maeneo gani?
Kabla haijaweka hapo ilikuwa tujuku Kirewani pale Kufeda. Ni hapo tulianzia kabisa.
Kisha ikaja kupandishwa hapa juu.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.